Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na msiba mzito, msiba ambao kwa kweli umeweza kutuumiza watu wengi sana. Msiba wa kuondokewa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, na kitu ambacho tunakifanya sasa hivi Together ni kukuletea mastaa jinsi ambavyo wao pia wameweza kuguswa kwa namna moja au nyingine na msiba huu mzito.
Na msiba. Kweli.
Tumeona kina Alikiba, kina Diamond na sasa hivi hapa tuko na Harmonize. Wote hawa ni wasanii ambao hata Mheshimiwa Rais alikuwa anataka wawe na umoja.
Wawe na umoja kweli.
Ni wasanii wakubwa ambao walikuwa wanatakiwa wao wawe mfano kama kioo kwa wengine kwamba bwana, nyie mkiwa pamoja nadhani hata hawa wengine wataiga mfano mzuri kutoka kwenu.
Kama kioo kwa wasanii wengine. Ya kabisa.
Ndio maana alikuwa anajaribu hata kuambia kwamba staki bwana, timu hizi mara Alikiba na Diamond, mpendane, muungane, mfanye kazi, muweze kupeleka taifa mbele kimziki.
Ya kweli.
So na Harmonize tunafahamu mpaka aliweza kusema kwamba kungekuwa kule hakuna mbunge
Ya Chitoholi Harmonize angegombea.
Chitoholi kule ungeenda kijana eh?
Maanake mheshimiwa alikuwa anamkubali sana na alikuwa anampenda sana, ndio maana afu unaweza kusema Harmonize ni mtu ambaye alipiga show nyingi sana za kampeni kuliko msanii yoyote hapa Tanzania, kwa sababu kazunguka na mheshimiwa sehemu tofauti tofauti.
Anamkubali sana. Yeah, kweli. Kweli.
Kwa hiyo Harmonize alikuwa ni msanii pendwa kiukweli, kwa mheshimiwa alikuwa anakubalika sana. Kwa hiyo ndio maana Harmonize pia imebidi atoe neno.
Na jana alilia sana bwana.
Alilia sana, alilia sana, alilia sana sana sana. Kwa ndio hivyo.
So Harmonize kitu ambacho amekifanya, ameposti hapa picha ya mheshimiwa rais wetu mpendwa ambaye katutoka na kuja kusema kwamba eti na mie na kuposti leo, eti na mie na kuposti, akaweka emoji za kuziba mdomo kwamba hana neno, lakini vile vile na kuweka emoji za mtu analia sana.
Yeah.